Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kuwa mahali hapa kwenye kituo hichi cha utafiti ambacho tutapanda minazi pamoja na miembe kwa mwongozo wa watafiti wetu ambao tunaamini ni wataalamu watatuongoza. Siku hii mahususi tumeweka kwa sababu sisi watu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ni watu ambao tunakusanya kodi, lakini taasisi yetu inafikisha miaka 30, kwa maana kwamba miango mitatu ya toka kuzaliwa kwake. Hii taasisi imezaliwa mwaka 96, 95, 96, mwaka mpya, na lengo kuu ni ukusanyaji wa kodi. Na ukusanyaji wa kodi ni nyenzo muhimu ya kuipatia serikali fedha kwa lengo la kuendesha shughuli zake za kimaendeleo. Shughuli za kimaendeleo za serikali zinalenga kumrahisishia mwananchi kufanya shughuli zake za kiuchumi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo serikali kama serikali inajenga miundombinu ikiwemo barabara, maskuli, mahospitali, inalipia vyombo vya ulinzi na vitu mbalimbali na madaktari, madawa. Kwa hiyo tumeona ni busara tushirikishe wananchi siku hii ya leo kuja kupanda miti, kama ambavyo Mamlaka ya Mapato imeweka alama ya kukusanya kodi na kodi zile zikawa zinatumika kwa miundombinu. Ndivyo hivyo hivyo leo hii tumeamua kupanda miti hii ili kuhakikisha tunaendelea kuweka alama. Miti hii itaendelea kuwa ni alama ya TRA, lakini ya serikali kwa ujumla, kwa maana kwamba TRA wakati iliposherehekea miaka yake 30 iliamua kupanda miti. Kwa nini tunaamua kupanda miti? Tunaamua kupanda miti kwa sababu sasa hivi dunia inapata janga kubwa la hewa ya ukaa ambayo inasababisha kubadilisha mazingira ya hali ya hewa. Masika unaoikumbuka miaka ya nyuma sio masika inayokuja kwa mwaka huu. Zamani tumekumbuka sisi masika inakuja mwezi wa 3, sasa hivi inabadilika. Kwa nini inabadilika? Kwa sababu ya uharibifu wa mazingira ambayo mpaka sasa nchi yetu hii na dunia kwa ujumla inalia hicho kilio kwamba mazingira yanaharibika, hewa inaharibika, siku hizi kuna magonjwa yasiyoambukiza tofauti tofauti. Hiyo yote inatokana na hewa mbovu, kwa sababu hewa hizo ni za viwanda. Viwanda ni maendeleo, lakini inatoa hewa ambayo sio rafiki kwa binadamu, na hewa hii tunaweza tukaipoza tu kwa kujenga, kwa kupanda miti, ambayo miti itaweza kupunguza hili janga. Kwa hiyo leo hii sisi kama Mamlaka ya Mapato katika kusherehekea miaka yetu 30 tumesema tupande hii miti ili dunia ije itukumbuke huku tunakoenda kwamba TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, imeshiriki katika kupunguza hii hewa ambayo kwa ujumla inatuza. Kwa nini tunasema hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu wananchi hawa tunawategemea. Nchi ambayo itakuwa na wananchi ambao wanadhuriwa na maradhi tofauti tofauti, nadhani watu hawa wanaweza wasifanye shughuli zao za kiuchumi ili kuifanya serikali ipate mapato ambayo hatimaye hayo ndio yatakuja kuwarahisishia wananchi kwa kutengeneza miundombinu. Kwa hiyo leo hii